Asalamu alaykum mwana michezo, idhiri kwako idhiri kwangu, na furaha kuzungumza nawe leo Jumamosi ya Januari 14 mwaka 2022. Januari, mwezi mrefu zaidi kuliko miezi yote 12 ndani ya mwaka, unaelekea katikati. Leo ni tarehe 14, tumesaliwa na kesho tunaugawa, alafu mambo yanakwenda mazuri vile vile, tunazidi kuukimbiza namna hii. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice na hii ni Ayoma Media. Karibu tuzungumze na Godi Yanga. Unafahamu wamefanya usajili jana usiku wa kumtambulisha nyota Kennedy Musonda, nyota aliyetokea klabu ya Power Dynamo ya kule nchini Zambia. Na usisahau ndio top scorer wa ligi ya Zambia akiwa na mabao 11. Anakuja kuungana na kinara wa mabao ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Fiston Kalala Mayele mwenye magoli 14. Hali itakuwaje kwa wananchi? Tusubiri tuone namna itakavyokuwa, lakini Godi Yanga anatazama namna gani? Atupe maoni yake usajili ambao wameufanya wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mwamba Kennedy Musonda. Bwana shwari kama kawaida, Umkanda ndo tai, umkanda ndo nini au una maana gani?
Shwari kama kawaida. Mkanda wa bwana Robati, maana mimi namuita Robati, yule mwalimu wao wa Madunduka FC.
Robati gani
Kwa hiyo huwa nikikaa nikiutizama hivi namuona bwana mkubwa kwamba hawezi kufika mwezi wa 5.
Mkanda wa Kibrazili.
Kwa mkanda wake upo, akiondoka sisahau, mimi nakaa nao mpaka atakapoondoka.
Bana, wajuzi wa mambo anakuambia ule ni miongoni mwa mikanda yenye bei ghali kweli kweli.
Ah we, nisingeupata kirahisi namna hii. Yaani huu nimeukuta Tandale unauzwa buku. Buku tu, tena buku yenyewe nimefanya kwa sababu nimetumia na nauli. Sababu pale ukiukuta yani imepangwa chini unakuta ni 200 200, ila kwa sababu nimepanda na mwendo kasi ndio maana imekamilika buku mpaka kukaa nao mimi mkononi.
Na nyongeza.
Nyongeza zipo, ipo mingine midogo midogo. Kwa hiyo nimekaa nao huu special kwa ajili yao. Mwalimu wao atakapoondoka asisahau kwamba huu mkanda wake nao hajaubebe ondoke nao kwa kwao.
Bana Godi mlilia sana, tunahitaji Fiston Kalala Mayele aongezee nguvu. Alikuwepo akina ama Heritier Makambo, bwana mdogo Clement Mzize na nyota wengine wakina Kambolo walikuja, mwisho wa siku bado mwamba akaendelea kusimama pale pale na akaendelea kuwa kinara, akahitaji nguvu. Sasa engineer amesema msiwe na shaka, amewaletea Kennedy Musonda, striker kutokea pale Power Dynamo ya nchini Zambia, ni top scorer, anakwenda kuungana na Fiston Kalala Mayele. Furaha yako iko namna gani kwenye usajili huu?
Kwanza furaha ni kubwa sana. Unajua kwa sababu gani? Amekuja mchezaji aina ya, yani unaweza ukasema kwenye ile idara ya ushambuliaji, sio mtu wa kusema huyu ni namba 9 pase au winga pase. Ni mtu ambaye zile namba zote za pale mbele anazichafua vizuri. Kwa hiyo tumeongeza kitu kikubwa kwenye kikosi chetu. Yaani pale ule ubora ambao tulikuwa tunaupata kwa Jesus Ducapel Moloko, huyu Musonda anao mara 100 ya Ducapel Moloko. Ule ubora ambao tunaweza tukasema kuna muda ule upande wa Bernard Morrison, sawa anashambulia, ile backup ya kurudi na kusaidia inakuwa energy yake ndogo. Tumeongeza energy nyingine ambayo hata Morrison akiwa nje, kama ni Ducapel akiwa nje, jamaa ana uwezo wa kucheza kwenye flanks zote mbili, lakini pia ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji na ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji kamili. Kwa hiyo tulichokiongeza ni chuma kweli kweli. Alafu huyu sio tu mfungaji, huyu ni muuaji, yani ni jini. Yaani unajua mtu ambaye anaweza akafunga goli hapa na goli hapa na hapa kwenye mita moja akapiga lungu, huyo sio mfungaji tu kawaida kawaida. Wafungaji huwa kuna muda Wale wenye roho mbaya, wale magaidi wa mpira.
Mbaya na makipa.
Yaani huyu ni gaidi wa mpira. Yaani akiukamata mpira akisema anapiga, basi ujue golikipa kule saizi Muhimbili akiugusa. Yaani akiugusa Muhimbili. Huyu ni aina washambuliaji wenye nguvu.
Sasa hiyo midude tulikuwa tunaizungumza kwa mwamba Stephane Aziz Ki alikuwa anaonyesha. Sasa kama ameongezewa nguvu tena mtu mwingine sina kwa balaa hilo.
Asa Stephane Aziz Ki ni as a playmaker, yani yeye ni mnyumbufu mwenye nguvu. Yani wale wanyumbulifu wenye kupiga pasi laini, lakini akisema anapiga jiwe ndo unaliona jiwe linakuja kweli kweli. Lakini Kennedy Musonda ni tofauti na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni playmaker, yani mnyumbufu zaidi, yani mtu ambaye tachi zake hazina shida, mipira yake ambayo anapiga, yani anaweza akapiga yani mpira fulani hivi anaukata tu. Talenti ambayo anayo Stephane Aziz Ki ni wale wachezaji aina kina Mesut Ozil, wale wachezaji ambao wanapiga pasi zenye macho sana, key pasi nyingi. Yani unaona magoli yanafungwa, usione namba zake kwenye assist sana wala magoli, ila utaangalia key pass jinsi anavyozipiga pasi ya tatu kutokea kwenye pasi ya goli kabla ya ile pre assist, yani pre assist, mtu ambaye anapiga pre assist ni Stephane Aziz Ki, lakini Musonda yeye anapiga mwenyewe yale malungu, halafu ana nguvu, anafunguka.
Anapoamua kuja, mabeki lazima mmekula kuku watatu wanne. Hujashiba vizuri. Yaani unaona aina kama Didier Drogba fulani hivi. Si kama umewahi kumuona huyo mshambuliaji wa Didier Drogba. Yaani ana nguvu. Yaani ukienda naye hewani umekufa wewe. Yaani ukisema naye mguuni hivi tu, twende man to man, mtu mmoja kwa mmoja, ujue hilo goli. Yaani ukisiona mabeki wambaki wawili, Musonda ndo ana boli. Katikati yao ndo wale unasikia nabii kama Nabii Musa alipita katikati ya maji. Sasa ndo huyu Musonda ana uwezo wa kupita katikati ya watu hata 15. Yaani mmekaa hivi mwamba anasema mimi nakatiza hapa. Nataka nifanye jambo langu. Yeye anapita. Kwa hiyo tumeongeza kitu katika kikosi chetu cha maana kweli kweli, na ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Unajua unapokuwa na Fiston Kalala Mayele Predator, yule Predator anakuwa yeye anatafuta goli kwanza, apate goli ili timu ipate matokeo. Anajua kwamba lolote likitokea hapa kati yangu mimi nisipopata chuma, ina maana timu inaweza ikashindwa sana kusurvive kwenye kupata matokeo ya ushindi. Panapokuwa na Musonda, yani ukipeleka energy kwa Mayele, Musonda chuma. Ukipeleka energy kwa Musonda, ujue huku Mayele ana hatiki. Kwa hiyo watachagua wamkabe nani, Eza Stephane Aziz Ki au wamkabe Musonda au wamkabe Fiston Mayele au wamkabe Bernard Morrison. Kwa hiyo lile eneo la mbele la watu wanne watakatifu tayari limekamilika. Lina Aziz Ki, lina Mayele, lina Musonda, lina Morrison. Hilo ni hatari. Yaani hapo hatoki mtu.
Kwenye hao watu wa mbele, kwa maana mawinga wawili na washambuliaji, ni kama umemtoa Moloko hivi. Hauioni nafasi yake?
Moloko ni mchezaji muhimu, mchezaji ambaye anapokea zaidi maelekezo ya mwalimu na talent yake sio kubwa kiwango hiko. Yaani kwa wanaoelewa mpira, talent kabisa ya kipaji cha mchezaji. Ducapel Moloko ni mchezaji anayepokea zaidi maelekezo. Kwa hiyo as mwalimu anavyoamua kuchagua yeye, atachagua nani aanze, nani atokee benchi. Lakini Musonda katika wale wachezaji ambao tunataka kitu mechi muhimu, Musonda lazima aanze brother, nakwambia mimi. Yaani lazima aanze. Pale juu kwenye watu wanne wa juu unacheza na National Ahly. Una uhakika Musonda anaenda na kurudi. Una uwezo wa kuanza na Musonda na Moloko vile vile. Morrison akausoma mchezo kwa sababu Morrison mwenyewe akatokea benchi anakuwa na hatari zaidi kuliko akianza. Kwa hiyo pale ni uchaguzi wako wewe kama mwalimu. Kwa hiyo hiyo shughuli tunamwachia Nabi. Tunachokijua sisi ni kwenda kumpatafu mwanetu Musonda atugee matokeo kama aliyokuwa anawagaia Power Dynamo. Na hiyo lazima watu waiweke sawa sawa. Unajua yule mchezaji hajaja kama mchezaji wa bure au free agent.
Amenunuliwa.
Yule mchezaji watu wamevunja mkataba. Midolari imemwagika Zambia huko. Na yule mchezaji alikuwa anatakiwa aende Mazembe, AS Vita alikuwa anamtaka. Yule mchezaji alikuwa anatakiwa Uarabuni, ila tumeshinda deal sisi Young Africans kupitia Engineer Hersi Said.
Ukisikia watu wameenda sokoni, wameenda sokoni kweli.
Watu wanaenda sokoni, sio unaenda unamchukua mchezaji ili mradi tu. Lile ni pigo tumewapiga watu. Sio hapa kwetu Tanzania kwamba kuna watu wanalialia. Pigo lile vimepigwa vilabu vikubwa Afrika. Englebert Mazembe kumnyang'anya mchezaji ambaye kashamlipia tiketi ya nauli. Sawa? Yaani tayari ameshaongea naye mkataba wa awali. Alafu unaenda kuipindua meza kwamba maslahi ya Mazembe na maslahi ya Yanga, maslahi ya Yanga ni makubwa kuliko ya Mazembe. Achana na Mazembe, njoo Yanga. Mchezaji anaiacha Mazembe anaenda Yanga Afrika. Blaza, jiulize kashawishiwa kiasi gani, kapewa project ya aina gani, nini katusamini sisi wana Yanga. Brother, nakwambia kwa heshima aliyotugea sisi wananchi, ajiandae kupewa heshima pale Benjamin Mkapa Lupaso.
Ufalme anauchukua.
Ufalme ni wa Fiston Mayele, ila ukitaka kuubeba ina maana lazima ufanye makubwa ambayo ameyafanya Fiston Mayele Predator kwa kila mechi, kutufanya tunapata matokeo, tunashangilia kupitia miguu yake na kichwa chake. Kwa hiyo akiutaka ufalme ina maana lazima apindue matokeo ambayo Mayele anatugea.
Kwenye mechi 19 Fiston Mayele ana magoli 14. Wakati Musonda kama nitakuwa sawa kwenye mechi 18 alizocheza kule ana magoli 11. Tunakuja kuwaunganisha hawa mastrika kwenye wakati mmoja. Hapana shaka tunaweza tukasema kazi ya Fiston Mayele ama kazi ya Nabi kiujumla inakwenda kwa rahisi.
Yes, inaenda kwa rahisi kwa sababu tumekuja kuongeza idadi ya magoli. Yaani tulichoongeza kwenye idara ya ushambuliaji ni kumfanya mpinzani asije kutushambulia awe anatukaba zaidi. Kwa hiyo timu nyingi sana za ligi kuu utaziona zinacheza chini, yani kwa maana watakuwa wanakaa nyuma zaidi kuliko kuja kushambuliana na sisi. Ndicho ambacho nakiona kinakuja kutokea. Kwa hiyo nikitizama ligi kuu Tanzania bara kwa sasa kwenye idara ya ushambuliaji kwa vilabu vingi, Hapo tumewaacha mbali mpaka sasa, yani tumewaacha mbali sana, na wao watakuwa wanakaa nyuma kwa dakika zote 90. Timu ambayo itaamua sasa kupishana na sisi 4-0 5-0 zinaendelea.
Wanaotaka kupishana, wajifanya wanafunguka.
Wanaotaka kupishana na wao wanajifanya wana watu, na wao wanajifanya wanafunguka. 5 6 zinawahusu. Ila timu ambayo itasema Yanga bwana kwenye hii idara ya ushambuliaji na eneo la midfield hawa wana watu. Sasa kinachotakiwa tupange mabeki 9 alafu viungo wawili, shughuli imeisha. Si unanielewa? Yaani inatakiwa kwamba timu inayocheza na Yanga sasa hivi lazima apange mabeki 9. Una mabeki 9 kiwanjani kwenye dakika 90, ujue unaenda kula, ujue unaenda kufungua goli nyingi ujue. Lazima hilo watu walielewe. Na hizo ni mbinu ambazo tunawapa makocha wa Ligi Kuu Tanzania Bara wengine watakaokutana na Profesa Nabi. Ila kama huyu wa mikanda huyu ambaye anajifanya yeye na yeye anajifanya eti mchezaji bora kwenye timu yake ni Kibu Dennis, hili ni tatizo.
Kibu Dennis.
Yaani
Nini lio tatizo wakati Kibu ana perform vizuri mazoezini na kocha ameona?
mchezaji wa mazoezi na mchezaji wa mechi ni vitu tofauti, vitu vitu tofauti.
Mwalimu ameona mazoezini
Mechi ni mechi na mazoezi ni mazoezi. Kama unamuona mchezaji wako bora kwenye mazoezi ambapo watu wanacheza kwa kutokuumizana, wanacheza ili mradi wana relax, wana enjoy.
kulingana
Unakutana na watu kwa bila seseme kavurugu, alafu mwalimu unaanza kusema eti mchezaji bora wako Kibu Dennis, ndio ujue pale mwalimu hakuna, lile ni darasa wameliokota. Nakwambia mimi, mwalimu anakuja anakwambia mchezaji bora Kibu Dennis. Mwalimu anakuja kabisa, sio huyu, hata yule aliyepita kabla ya huyu. Mwalimu aliyepita kabla ya huyu wa kwao alikuwa nadhani yule mzungu yule Zoran Maki.
kuna alikuja na Abidjan.
Alikuja timu akakutana nayo Morogoro, sijui kwa kwenye kambi kawaje, akasema mchezaji kwake ni Kibu Dennis, mchezaji kwake alikuwa Peter Banda. Wako wapi wachezaji? Performance zao zikoje?
Lakini ukiona hivyo unajua wachezaji wa makocha wanagundua, wanaona kweli wachezaji wana vitu.
Kwenye timu yenye Saido Ntibazonkiza, timu ina Chama, timu ina nani mwingine ambaye kidogo unaweza kusema wana uafadhali kuliko Kibu.
Fadhali tena wakina Augustine Okrah,
Yaani huyo takataka achana nayo, huyu hamna mchezaji.
Patrick Sako
Huyo naye machachari sio hatari. Yaani wenye uafadhali, wachezaji wenye uafadhali Simba ni wawili tu. Au ukimwacha huyo ambaye yuko injury ni Chama na Saido Ntibazonkiza. Lakini anakuja mwalimu anakwambia hao wote mchezaji wake mzuri ni Kibu Nenga, si Kibu Dennis. Ujue hapo mwalimu hakuna. Sasa watakavyopangiwa kikosi wasinune. Sababu ashaona tayari mwalimu anatoa hadi zawadi kwa Kibu. Yaani Saido yupo, Chama yupo, zawadi anapewa Kibu kwamba Kibu ndo anajua bwana na
kama yupo. Na Kibu amerejesha rasta zake, kwa niwakumbushe rasta zimeanza kuonekana kwa Kibu Dennis.
mpira uchezwi kwenye manywele, mpira unachezwa kwenye dakika 90 kiwanjani, watu wataka kuona talent yako iko wapi. Una uwezo wa control ball vizuri, una uwezo wa kupiga pasi, miondoko yako ikoje, unafungaje. Kibu goli ili anapiga nyuma huko. Sehemu ya kupiga pasi anaacha. Sasa wewe mchezaji wa aina gani? Unataka kuniambia mchezaji yule kucheza ligi kuu kabisa?
Na huyo kocha unayemzungumza kwenye taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za kutokea kule nchini kutokea Dubai, anasema kwamba hao wanaojiita wababe hao subirini tukutane.
Sasa kama kocha kafungwa na EF ya Dubai, maana ile ni wale ni EF ya Dubai, kwa sababu timu ile ni ya mwisho Dubai.
Wa Dubai na ile mechi ya kirafiki wacheza jana
Na Dubai nikwambie mimi, mpira kule tunasema hakuna, wale wanahusudu zaidi ibada, sababu wale ni Waislamu safi na maendeleo ya nchi yao, mambo ya mpira wao wala wayapendelei. Sasa kwenye msimamo wa ligi, timu iko Dubai ligi kuu wa mwisho, alafu unaenda na kina chama yako unapigwa chuma. Ndio maana nikakwambia pale mwalimu hakuna. Yule ni mfunga mikanda kama unavyomuona Chuck Norris. Ndio yule. Yaani yule ni Chuck Norris, mtu ambaye alikuwa kwenye maigizo yake ya sinema, na ndio maana unaona upande mmoja kidogo si mipango ile kwenye masinema. Kwa hiyo ninavyokuambia mimi pale mwalimu hakuna. Pale wamepigwa. Kama unafungwa na timu ya mwisho ya Dubai, mimi nakwambia kama unafungwa na timu ya
hamjakutana ujue. Ndio yule alikuwa Rayo akawanyosha, kaja Vipers mkacheza naye kwenye wiki ya wananchi.
nakupa homework. Nakupa homework. Vipers wa Uganda wana talent wenyewe wachezaji. Yaani mwalimu hata kama anaweza akawa gongondo, lakini kama ana wachezaji wazuri, wachezaji wanampa matokeo.
Sio kocha.
Kuna walimu wengine sio kama kila, kwani Mgunda huyu si unamuona huyu? Yuko Simba akifungwa mechi moja mechi mbili yeye kalizika. Sikashazoea maisha ya Kosti. Yeye anaona kwenye kufungwa fungwa Kosti anafungwa hata mechi 5 7 fresh tu, mbona waongei watu wa Tanga? Kwa hiyo akifungwa Simba mechi 3 yeye anachukulia poa. Wale ni walimu wa timu ndogo, wameshazoea mazingira yao hayo. Lakini walimu wakubwa kama Profesa Nabi, mechi 50 kafungwa moja, inamuuma. Mechi 50 kafungwa moja, inamuuma. Na saizi